Wananchi wa eneo la Makumbusho wamesema kuwa watu wengi nchini hawana elimu ya kutosha juu ya usajili wa waganga wa tiba asili na tiba mbadala, jambo linalowafanya kutumia huduma zao ambazo wakati mwingine zimekuwa zikisababisha madhara, na kuiomba serikali kutoa elimu ya kutosha juu ya swala hilo. Hayo yamejiri baada ya mwenyekiti wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala Hamisi Malebo kutoa wito kwa wananchi kutumia huduma kutoka kwa waganga wenye usajili kutoka baraza hilo ambalo ndio wenye mamlaka hayo.
Mtu anapokuwa hajajiandikisha, hajaweza kutueleza anatoa tiba kwenye eneo gani, kwa kiasi gani, kwa kutumia aina gani ya dawa, inakuwa ni hatari sana kwa watumiaji, kwa sababu watumiaji wengi, kwa sababu mwingine anakuwa ameathirika kisaikolojia kwa sababu ya maumivu alionayo, anaweza katumia dawa yoyote. Wakati mwingine dawa hiyo ndio inayomsababishia matatizo zaidi. Lakini pia kwa uelewa wangu nahisi kwamba wakati mwingine tunasukumwa na mila na desturi na ile imani ambazo tunazo kulingana na makuzi tuliokuwa, unajikuta tu umeshaingia kwenye kutumia tiba fulani pasipo kuangalia uhalali wa ile tiba, lakini pia na ubora na uhakika wa tiba kuhusiana na tatizo ambalo unalo.
Watu wanatakiwa wapewe elimu kama kutumia semina mbalimbali, mikutano mbalimbali, mabango, TV, maredio. Watu wanatakiwa watambue ni yani kama ni kutumia tiba mbadala au dawa za asili ni wafuate wakina nani, kama watu wanavyoenda mahospitalini na watu wanavyojua haki zao, wanavyojua umuhimu wa hospitali wa kutumia dawa hizi zingine ambazo sio dawa za asili. Inabidi watu pia wapewe elimu kuhusu tiba mbadala.
Tuendelee na kurasa. Wakati leo ikiwa ni siku maalum ya kufungua shule zote za sekondari na msingi nchini kote, jiji la Arusha kwa kushirikiana na wadau binafsi limeunga mkono jitihada za rais za ujenzi wa vyumba 105 vya madarasa katika jiji hilo kwa kugawa madaftari, kalamu na sare za shule kwa zaidi ya wanafunzi 400 wenye uhitaji wanaojiunga kidato cha kwanza mwaka huu. Akizungumza na kituo hiki, mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Pima amesema Arusha jiji walipata shilingi bilioni 2.1 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa kutoka mgao wa fedha za Uviko, na sasa wao wameamua kutoa vifaa hivyo kwa wanafunzi wasiojiweza ili na wao waweze kufaidi mchango wa Rais Samia.
Katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais ambaye ametupa madarasa 105 hapa jiji la Arusha, madawati 5250, ametupa vyoo, matundu ya vyoo yako 44 kwenye fedha alizotuletea bilioni 2.1. Sisi kama jiji la Arusha leo tumeamua kwamba sasa tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwanza kuhakikisha kwamba watoto wote wanakuwa wako darasani. Tutatoa madaftari, kila mtoto atapata daftari 10. Tutatoa pia kalamu, lakini pia kila mtoto atapewa uniform.
Sasa Mheshimiwa Rais amejenga miundombinu ya madarasa 105 bilioni 2.1, halafu hatuwezi kuunga mkono juhudi zake kwa kuwasaidia wale wahitaji ili waweze kuingia kwenye shule hizo, tungekuwa tumefanya makosa makubwa kweli kweli.
Tulikuwa tunapata changamoto kubwa, wakati mwingine watoto, wazazi wanakuwa na mahitaji ya watoto kwenda shule, lakini wanashindwa kutokana na watoto wanakuwa hawana vitendea kazi vya mashuleni. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Nimejisikia vizuri kwa msaada kama huu kwa sababu kuna watoto ambao walikuwa wanashindwa kukidhi mahitaji ya shule. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa rais wetu jinsi alivyotufanyia. Tunambariki sana kwa Mungu.
Tumalizie kurasa kwa hili. Walengwa wa mpango wa kunusuru kaya masikini katika halmashauri ya Ushetu na Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga wametakiwa kuzitumia fedha vizuri wanazopewa ili ziwe na tija na kuondoa katika umasikini badala ya kuzitumia kwenye ulevi wa pombe. Akizungumza na wakazi wa halmashauri ya Ushetu na Msalala wakati wa ziara yake wilayani Kahama, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Sophia Mjema amesema fedha za TASAF zinazotolewa na serikali ili kuwawezesha kuondokana na umasikini kwa kuanzisha shughuli za kiuchumi.
Fedha za TASAF, fedha ambazo zinawasaidia kidogo kidogo kuwaondoa kwenye umaskini. Sasa pesa zile mtakapopata, mtapata awamu hii, mtapata na awamu nyingine, alafu mtajiweza, mtaendelea. Kazifanyieni jambo la maana.
Siku hizi nimebadilika, nimejenga nyumba ya bati, kuna kaslopu, kuna tumbuzi, nanufaika vizuri sana na TASAF.
Mimi TASAF nazidi kuishukuru sana Hata kama TASAF akisema kwamba mimi wanifute sasa hivi, kwa kweli naishukuru sana, imeshaniweka vizuri.
Unakuta mzazi anamzuia mwanafunzi kwenda shule kwa sababu ya shida. Lakini laiti yule mama angeingizwa TASAF, ndio angeweza kufanikisha yule mtoto akaenda shule.
Itashangaza sana kama kuna mwenzako ambaye anapata fedha ya TASAF na unamjua, akishapata moja kwa moja anaenda kwenye bia, huyo mshauri.
Baada ya miezi michache ijayo, halmashauri zote na vijiji vyote vitakuwa vinatekeleza ule mpango wa utoaji wa ajira za muda ambao ni PWP. Kwa hiyo malipo pia yataongezeka.